Kwa majina naitwa Alois Mpazi, ni mtendaji msaidizi wa Mfuko wa Elimu na Mafunzo ya Bahari ama METFUND. Napenda kuzungumzia eneo maalum katika moja ya maeneo ambayo Mfuko wa Elimu na Mafunzo ya Bahari unalishughulikia, yani kutoa usaidizi wa kifedha kwa njia ya mikopo kwa wanafunzi ambao wanasoma fani mbalimbali katika sekta ya bahari. Eneo hili ni eneo la mafunzo kwa vitendo melini, maarufu kama SEATIME ama Sea Going Service. Na mafunzo haya SEATIME ama Sea Going Service ni muhimu sana kwa baharia ili aweze kufaulu kupata certificate ambayo inamtambua kama baharia na kuweza kufanya kazi katika sekta ya bahari. Kuna ubaharia wa ngazi mbalimbali, kuanzia mabaharia wa kawaida ordinary sailor, lakini kuendelea mpaka ngazi za officer mpaka daraja la kwanza. Na ngazi hizi zote lazima ufanye mafunzo ya vitendo melini. Na usipofanya mafunzo ya vitendo melini haupati hata sifa za kufanya mtihani wa majaribio wa kupata cheti cha umahiri, yani kupata hiyo certificate of competence. Na mtihani huu huwa ni mtihani wa mahojiano ama oral examination kwa neno la kitaalamu. Kwa hiyo mwanafunzi ili asome, aweze kuqualify kufanya oral, awe na mafunzo ambayo amesoma darasani ya ngazi husika, kama labda ni class 3 au class 2 1 au class 1, lakini awe na mafunzo ya vitendo melini, yani SEATIME ama Sea Going Service kwa mujibu wa mitaala ambayo inasimamia mafunzo hayo. Alafu ndipo sasa anapata fursa ya kufanya mtihani wa oral, na akifaulu mtihani ule wa oral ndipo sasa anapata COC yake na kuqualify kufanya kazi melini. Kwa muda mrefu mafunzo haya ya vitendo yamekuwa changamoto kwa mabaharia wengi ambao wana sifa, wameshafaulu mitihani yao darasani, wamepata mafunzo, lakini wanatamani sasa wapate mafunzo haya ya vitendo kutokana na kwamba kwanza nchi yetu haina meli ya mafunzo. Hata meli za tunasema meli za hapa nyumbani ambazo zinafanya kazi ya usafirishaji, kuna meli za shirika la meli Marine Services sasa hivi TASHICO, au hizi meli zinazofanya kazi katika bahari ya Hindi za watu binafsi, lakini nyingi hazina ule ukubwa unaohitajika. Mabaharia wanasoma katika viwango mbalimbali. Kwa hiyo ili kuweza kupata vigezo vya kuqualify katika ubaharia wa ngazi ya juu, unahitajika ufanye mazoezi kwenye meli yenye ukubwa fulani ambao unazidi hizi meli ndogo ambazo zinafanya tu safari za abiria, tena meli za mwambao. Lakini sio tu ukubwa wa meli, inatakiwa pia aina hiyo ya meli inafanya safari gani. Kuna safari za kimataifa zinaitwa ni foreign going ships ama deep sea ships. Kwa hiyo kama baharia hajapata fursa ya kufanya mazoezi katika meli hizo, basi anakosa sifa za kufanya mtihani wa oral na anaweza akakosa fursa za ajira ambazo mara nyingi zinakuwepo, lakini vijana wanakosa kutokana na kukosa hizo sifa. Sasa Mfuko wa Elimu na Mafunzo ya Bahari, baada ya kutathmini kwa makini changamoto hii, umetoa fursa kwamba kwa baharia yeyote au kwa mwanafunzi ambaye amehitimu mafunzo, kwa mfano bachelor degree ya Marine Transport au bachelor degree ya Marine Engineering na fani nyingine yoyote, anahitaji SEATIME. Mwanafunzi huyo anaweza akawa labda alisoma kwa mkopo wa bodi ya mikopo au alisoma kwa mkopo tu wa masomo wa taasisi nyingine. Na METFUND ina sheria ambayo inasema kwamba mojawapo ya vigezo vya kufanikiwa kupata mkopo, usiwe na mkopo mwingine wowote wa masomo ambao hujaulipa, unpaid study loan. Kwa hiyo mwanafunzi akishaona tu kigezo hicho anaona hana sifa, kwa hiyo anakata tamaa, hana hata uthubutu wa kusema kwamba nikaombe, kwa sababu anajua kwa vyovyote vile hata qualify. Lakini kama alivyosema kwamba bodi ya mfuko imetafakari kwa makini jambo hili na kuona kwamba fursa nyingi za ajira kwa upande wa mabaharia zipo, lakini kikwazo ni kwamba hawana SEATIME. Kwa hiyo bodi imetoa nafasi ya upendeleo kwamba kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kufanya SEATIME na hana fedha za kulipia, ana fursa ya kuomba mkopo METFUND hata kama ana mkopo mwingine wa awali ambao bado hajaulipa. Kwa hiyo hii ni fursa muhimu sana, na nitoe wito wangu sasa kuwakaribisha wote ambao mmepata SEATIME au mnafikiria kwenda SEATIME, kwa maana ya kwamba si lazima uwe umeshapata sasa. Inawezekana sasa kuanzia sasa hivi uongeze bidii ya kutafuta bila kuhofia kwamba endapo utapata hiyo fursa, pesa za kulipia hiyo SEATIME utazipata wapi. Na hii ni kutokana na kwamba meli nyingi ambazo zingeweza kutoa fursa hiyo ya watu kufanya mazoezi ya vitendo melini zinakuwa na malipo. Unaweza ukaambiwa labda ulipie accommodation, unaweza ukalipiwe chaji mbalimbali ambazo wana hiari ya kufanya hivyo, na kwa sababu kutoa nafasi ya kufanya mafunzo kwa vitendo ni hiari ya mwenye meli, hakujawa na sheria ambazo zinalazimisha moja kwa moja. Hata kama kuna baadhi ya sheria zipo, lakini nazo pia zinatoa limit, labda pengine mwanafunzi mmoja au wawili. Kwa hiyo wengi wanakwama kupata nafasi kutokana na kushindwa kulipa gharama hizo ambazo zinatozwa na wamiliki wa meli ili kuwapa fursa ya kufanya mafunzo kwa vitendo melini. METFUND inapenda kuwakaribisha sana, na tangazo la fursa huwa linatolewa katika vyombo mbalimbali za mawasiliano, kwenye website ya mfuko, kwenye website ya TASAC, kwenye website ya vyuo kama DMI, kwenye magazeti mbalimbali. Kwa hiyo pindi unapoona tangazo hilo, tafadhali usisite, fika au wasilisha maombi yako. Lakini inawezekana umepata pia fursa ya SEATIME kabla hata tangazo halijatolewa. Unaruhusiwa kuwasilisha maombi yako kwa njia ya barua. Andika, mwandikie fund manager, wasilisha barua yako, ili mradi tu kwamba uwe na sifa kweli za kwenda kufanya hayo mafunzo kwenye meli. Kwa hiyo utakapowasilisha maombi hayo pamoja na kuelezea sifa zako ulizonazo, mfuko utafanya utaratibu kama ambavyo umekuwa ukifanyika wa kupitisha maombi hayo, na bodi ikisharidhia, basi utapata mkopo na utaenda kufanya mafunzo. Na kwa nini tunasisitiza hivyo? Kwa sababu tunajua katika kada ya ubaharia mtu akishafanya SEATIME, maana yake ana qualify kufanya oro, huyo mtu anaajirika. Yaani swala la kutafuta kazi linakuwa sio tatizo tena. Kama alivyosema kwamba kuna wakala mbalimbali za ajira hapa Tanzania, kampuni ya Danaos, Chuo cha Bahari DMI, Kisera Investment, DMTU na DMTR wanafanya recruitment kama nani crewing agency. Kwa hiyo fursa zipo nyingi. Tatizo kubwa limekuwa ni ukosefu wa sifa kutokana na wanafunzi kutokuwa na SEATIME ya kutosha. Na SEATIME imekuwa ni tatizo kwa sababu hatuna meli ya mafunzo. Wenye meli ambao wangeweza wakatoa fursa wanachaji. Kwa hiyo ili watu wasiendelee kushindwa kufanya hayo mafunzo, METFUND ipo tayari kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo na kuwawezesha Watanzania wengi kupata sifa ili waweze kuchangamkia fursa ya ajira katika soko la kimataifa. Asanteni sana na karibuni METFUND.